I don't know, ukisema tatizo maana yake utakuwa unazikimbia principles za football ambazo lazima kuna kufunga, kuna kufungwa, kuna kutoka sare. Kwa hiyo tumeingia kama favorite wa mchezo, lakini tumetoka kama timu ambayo imeinama kichwa chini. Kipindi cha kwanza kilikuwa entertaining kabisa. Kipindi cha pili nafikiri tumeona kila mtu alijaribu kupush kwa nafasi yake. Singida ndio wamenufaika zaidi na kupush kwao kwa sababu wamepiga counter mara mbili zote wamefunga, na sisi tumefanya majaribio, tumesukuma sana, tumeweza clear chances za kutosha, lakini zimekuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumefikiria. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi sawa, na mechi ya leo imetoa tathmini ya imeleta tafsiri halisi ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba inaweza ikawa ni mechi ya mzunguko. Kwa hiyo tumewapa watu mechi ya robo finali, bahati mbaya tumepoteza, tunaenda kujipanga, tutaangalia tena next time.
Mmekuwa na tambo nyingi sana kabla ya mechi hii mkiamini kwamba pengine usajili mlioufanya mtagaragaza vilabu vingi sana. Kulikoni sasa, kipi kimewatokea?
Well, mi sio bingwa wa kutamba. Kama umeona kwenye usajili wetu ambao tumeufanya this time around, tulitambulisha tu wachezaji afu tukaendelea na shughuli zetu, wala haikuwa na makelele. Na wachezaji ambao tumewatambulisha, bahati nzuri mmepata kumuona mchezaji mmoja. Wote mnaweza kukubaliana na mimi kwamba Frank Navarro ni mchezaji mzuri wa aina gani, kwa sababu alianza mchezo wa kwanza watu wakasema pengine mchezaji wa kawaida, amecheza leo ikiwa ni big match, amejaribu kutengeneza sequence nzuri na wachezaji wenzie. Bad luck, haikuwa bahati kwake yeye, nafasi zake kuwa zimeimarika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeendelea kwenye hali halisi ya leo. Kwa hiyo hatuogopi na hatukuwahi kujinasibu kwamba tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi. Kauli yangu ya kwanza naingia Unguja ni kwamba tutajitahidi kufanya vizuri kwenye kila mchezo ili tuende tukacheze hatua ya fainali. Bahati mbaya ni kwamba tumekutana na timu ambayo imekuwa na siku nzuri kwenye mchezo, kwa sababu ball na yenyewe wakati mwingine ina bahati. Wamekuwa na siku nzuri kwenye mchezo husika, wameenda wao kwenye hatua ya fainali. So haituumizi, inatuwazisha kwamba kuna kazi ambayo tunatakiwa kwenda kuifanya tena kwenye michezo inayofuata.
Hamkujinasibu hivyo kwa maana kwamba hamkuamini kama mnaweza kuondoka na walau na chochote kwenye mashindano?
Hatukujinasibu kwa sababu sisi tunauheshimu mpira. Unajua kuna watu ambao wanaunajisi mpira.
Kina nani hao?
Kuna ambao wanaweza kuzungumza kwamba tunakwenda, tunalitaka, tutachukua kombe fulani. Sisi tunaamini kwenye hizo njia kwamba twende kwenye mpira wa miguu, twende kwenye mchezo fulani, tukashindane na mtu fulani, itakavyokuwa, kwa sababu we are far the best side, itakuwa bora. Kwa hiyo Singida walikuwa bora kwetu leo.
Huoni pengine kusema hivyo, huoni pengine kusema hivyo walikuwa kama wanahamasisha pia na mashabiki wao?
Sasa mimi siwezi kuongopea mashabiki wetu. Mimi kauli yangu iko firm na inaendelea kusimama kwamba hatukuja Mapinduzi kuchukua kombe. Tulikuja Mapinduzi kushindana na timu zingine. Tulikuwa tunatamani kufanya vizuri kwenye kila mchezo ili tufike fainali, tukashindane fainali, lakini hali halisi imekataa, na hii exactly ambacho kimetokea kwenye mchezo dhidi ya Singida leo. Nusu fainali, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Nilikuwa nimekaa na afisa habari wao pale juu Masanza.
Huyu hapa Kanyata akakufikia.
Nilikuwa
Alikuwa anasubiri umuue.
nasubiri nitaingilia wapi?
Nilikuwa naongea na Masanza pale juu, nikamwambia midfield yao ilikuwa compact, ilikuwa nzuri. Wako wachezaji ambao mimi nawapenda kutoka kwao. Kuna wachezaji ambao walikuwa wanacheza eneo la ulinzi, mimi nawapenda. Na ndicho ambacho exactly nilikuwa namwambia. Kitu kimoja ambacho nilimwambia na hakikuwa ni pale nilipomwambia Masanza kwamba tunakwenda kucheza fainali. Wakati ambako tunakwenda kucheza fainali, wao muda huo tunaongoza goli moja, wakaja wakasawazisha, wakafunga goli la pili. I thought tulikuwa na nafasi kwa namna ambavyo tuna push pengine hata ya kwenda kwenye penalties, lakini ikawa tofauti na kilichotokea. So to me, mimi naheshimu mpira. Mimi siwezi kuuwakia mpira. Tulikuja Mapinduzi ya Azam Football Club kushindana na timu zingine.
Mbona Ibwe?
Dhamira ilikuwa ni kushinda kila mchezo, maana yake tujitahidi kufanya vizuri, tushinde hizo mechi, tucheze finali.
Kina nani hao wasioheshimu mpira na wanaouakia mpira?
Mbona hapo nasisitiza sana? Ehe, na mimi pia ni mwanahabari nimekumbuka swali. Mbona hapo napasisitizia sana?
Na pasisitiza kwa sababu watu walinukuu vibaya.
Mi
Mimi sio bendera fata upepo.
Tunaweza kusema sasa umekuwa wateja wa Singida Fountain Gate kwenye mashindano haya Mapinduzi Cup, kwa sababu msimu uliopita pia waliwafunga mabao 4-1.
Singida.
Mimi nachojua kwamba ili kombe ndani ya misimu miwili iliyopita imekuwa ni timu za average na timu za chini ndio ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Timu kubwa zote zimekuwa zikiondoka hatua muhimu mwisho hapo nusu finali, na hata wao walitutoa sisi nusu finali msimu uliopita. Eh bwana, unakumbuka kilichotokea finali?
Kwamba leo nataka kusema ni kwamba mla ndege.
Unakumbuka kilichotokea finali?
Kwanza ngoja futa kwanza kauli kwamba timu average, hem futa kwanza hiyo kauli.
Subiri basi kwanza. Subiri basi kwanza. Unakumbuka kilichotokea finali? Yes, kwa sababu trend ya haya mashindano sasa hivi timu ambazo hazizungumzwi ndio timu ambazo zimekuwa nzuri zaidi.
Tulipoteza mchezo wa finali.
Hivi hayo mengine tulikuwa tunazungumza ni utani tu wa kawaida. Lakini tangu msimu uliopita mpaka msimu huu tumeona Giants wakiwa wanaondoka mapema na wala haishitui tena, imekuwa ni trend ya kawaida. Mara ya kwanza naingia kwenye New Amaan Complex niliziona Niliangalia mechi yetu na Mlandege, nikamwambia Zaka kwamba timu nyingi kutoka Unguja hata umfunge magoli 5, bolu inapigwa inaendelea kuwekwa chini, wanaendelea kubaki kwenye style yao ya kucheza. Kwa hiyo ni improvement kubwa, ni jambo zuri, na mimi nafikiri kama meneja habari na mawasiliano wa Azam FC niko proud kuona timu yangu pia imeshiriki msimu huu.
Unadhani ni kwa nini timu average kama ulivyosema wewe wanafanya vizuri kwenye mashindano na nyie?
Ukishazoewa kuonewa sana, si unatafuta pasa sasa kwenda kusemelea ili usionewe. Kwa hiyo inawezekana na wenzetu nao wamejipata sasa, wana namna yao ya kupambana. Zaka anasema kukamia. Kwa hiyo timu average na sasa zimeamua kukamia timu kubwa.
Sasa kwa lenyewe timu average.
Mimi neno moja kabla ndugu yangu, kabla hujaniuliza, neno moja ambalo amenifurahisha Bwana Ibwe, anasema sasa hivi timu ambazo yeye anaziita kubwa, sawa, ambazo anaziita kubwa zinaondoka.
Zinazoitwa kubwa. Timu zinazoitwa kubwa.
Kwa hiyo tutegemee kuona kuna timu nyingine kubwa baada ya Azam inaondoka
We.
Acha, acha.
kwenye hatua ya nusu finali.
Utawashtua, utawashtua. Acha utawashtua.
Na nani?
Hilo ndo jambo kubwa ambalo limenifurahisha
No, sisi hatukukamiwa. Mimi nimezungumza namna ambavyo wanacheza na vile ambavyo wamejipata. Timu ambazo hazizungumzwi kwenye haya mashindano. Unajua ukija obvious utazungumza Azam FC, utawataja Singida Fountain Gate na utataja na timu zingine kwamba hizi timu zitafanya vizuri kwenye haya mashindano, lakini Mlandege hawatajwi, KVZ, APR hawatajwi kwa sababu pengine ya ugeni wao kwenye haya mashindano.
kabisa.
Jamus baada ya kuambiwa wanatoka Sudani Kusini tukadhani pengine ni timu ya kawaida, lakini tumeona wanavyocheza, tukajua wale wanaweza kafanya na Zalani, lakini ni kitu tofauti na kile ambacho wamekuja kifanya kwenye mchezo wetu. So sio kwamba wanakamia au kwamba ni timu zilikuwa za hovyo, ni timu ambazo hazikuzungumzwa na zinatuonyesha kwa nini tuwazungumze kwenye mashindano ambayo yanakuja. Mimi I'm happy kuona Azam FC ilizungumziwa mwanzo, lakini we're very sorry kwa disappoint.
Bwana wai boti ndugu yangu. Wai boti.
Boti ya saa ngapi hajasema?
Na wewe Masanza,
Boti ya saa ngapi?
Booking amefanyiwa booking.
Amefanya booking.
wenzako
Akachukue namba.
Okay.
wanakwambia muondoke, wanasema tanguleni. Leo nataka kulala hapa hapa au kuna timu nataka kuifanyia ushushushu?
No, mimi nabaki hapa kutazama mechi ya Simba. Imekuwa ni kawaida yangu ninapokuja kucheza saa 10 nabaki mpaka saa 4 au saa 5 za usiku. Bahati mbaya tu Zanzibar sijakutana na klabu ambazo
Klabu za mpira au klabu za wazee?
kwa mimi raha yangu ni mpira, nikimaliza niende kambini. Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo katika mechi ngumu, mechi muhimu, mechi ambayo ilikuwa imejaa tension ya aina yake. Azam FC wamekuja wakiwa vizuri, wana timu nzuri kweli kweli msimu huu, wapo kwenye kiwango bora, wana wachezaji wazuri, lakini wamekutana na Singida ambayo ina timu nzuri pia na ina dhamira ya kwenda hatua ya fainali na kuchukua kombe. Kwa hiyo sisi safari yetu inaenda vizuri. Hivi ninavyozungumza tumeshavuka hatua ya robo fainali, tunaenda nusu fainali na malengo yetu ni kucheza fainali na kuchukua kombe kurudi nalo Singida. Mimi ambacho nimefurahi, ndugu yangu Thabit Zakaria Zaka Zakazi, ombi lake limekubaliwa. Mwenyezi Mungu amesikia dua zake. Aliomba, nyinyi ni mashahidi. Zakaria aliomba goli zipungue, zitoke 4 zije 2-1. Yaani haya matokeo yalitabiriwa. Yaani kama kwenye vitabu vya dini tunasema yalitabiriwa. Yaani ni unabii umetimia. Aliomba goli 2-1, zimepatikana goli 2-1, ni ushindi halali. Tunamshukuru Mungu, tunasonga mbele.
Wanasema pengine kama sio kosa kosa za striker Mkolombia wangekuwa na hesabu mengine, manake mlikuwa mnazuia kupita kiasi.
Hayo ni mazungumzo baada ya habari. Hayo ni mazungumzo baada ya habari. Hata sisi kuna kosa kosa nyingi zilitokea hapa za kina Elvis Rupia, lakini ndio hivyo, dakika 90 zimemalizika, mshindi ni Singida, tunaenda hatua ya nusu finali. Kuna mtu najua hapa kanuna sana.
Nani?
Anajijua kanuna sana.
Nani? Nani? Au anayechati? Shukrani.
Asante sana ndugu zangu.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa pesa za wateja wetu. Niko na mkurugenzi hapa amenitembeza. Sasa wewe unayeagiza unaenda kuhangaika kuagiza na mtu usiyemjua na sehemu usipopajua na usiye na uhakika naye, tutafute sisi, tutakuhakikishia usalama wa pesa zao na sehemu gani sahihi ya kuweza kufanya kufanya nao miamala.